Hai, leo tumsaidie mtu ambaye ameniuliza kwamba anawezaje kujipenda zaidi. Kwangu mimi ukiniuliza unawezaje, majibu yangu yatakuwa ni mafupi, kwa sababu nimejaribu kujipenda kwa pesa, kujipenda kwa kunukia, kujipenda kwa kujitoa out, kujipenda kwa kusafiri, lakini bado hakunipa maana ya kujipenda. So mimi nampa vitu vitatu vya sasa hivi ambavyo ukivifanya mimi naelezea kama ni kujipenda. Cha kwanza ni kuchagua kukua. Kukua kwenye kila kitu, kukua namna ambavyo unavyoongea, kukua namna ambavyo unatatua migogoro, kukua namna ambavyo unajibeba kwenye maisha, kukua namna ambavyo unachakata vitu, kukua namna ambavyo unavyo respond na kureact kwenye vitu, kukua namna ya kwenye maisha yako ya kiroho, ya kimwili, ya kiakili. Kukua kwenye kukua ndiko kwenye majibu ya migogoro yetu, kwenye kukua ndiko kuna fursa ya vitu ambavyo tunavyovitamani, lakini kwenye kukua ndiko kunakofungua milango ya vitu vingine. Kwa hili ingekuwa ni kujichagua. Jichague wewe kwenye kila kitu ambacho unachokifanya. Jichague kwenye kila hali ambayo unaopitia. Wakati unapofikiria kuokoa watu wengine, jifikirie kwanza kujiokoa mwenyewe. Na nadhani hii kujichagua ni kujitunza wewe. Jitunze wewe. Toe kwenye vitu ambavyo havina maana. Jichague kwenye kuepuka migogoro. Jichague kwenye kutafuta amani yako. Jichague kwenye kukua. Jichague kila sehemu, jichague. Maana unapojichagua wewe, vitu vingine vyote vinakaa kwenye mstari. Unapojichagua wewe, kuna milango ambayo utafunga ikiwa haijajifunga. Unapojichagua wewe, kuna vitu tu ambavyo havitakuwa na maana kwako. Sababu kuna vitu ambavyo vinakuwa rahisi kuvifanya kwa sababu umejichagua wewe. Lakini cha tatu, ika na kuboresha. Kujitunza kunakuja kwa namna hii, ni kuchagua, kubadilika na kuboresha. Badilisha vitu ambavyo havina, unaona kabisa hivi havini sawa. Badilisha vitu ambavyo unaona kabisa vinakuumiza kila wakati. Badilisha kila aina ya njia ambayo ulikuwa unapita na umeona kwamba haijakufungulia milango mingine. Lakini ukishindwa kubadilika, boresha vile vitu ambavyo ulikuwa unavifanya kila wakati. Unavyopambana na maisha, boresha kila. Kama ulikuwa una react kwa vitu, jitahidi kuboresha namna yako ya kusema. Kama wewe ulikuwa ni mtu ambaye unaenda haraka haraka kwenye maisha, boresha namna ambavyo unavyotembea. Unaboresha kidogo kidogo. Maana ya kuboresha ni kwamba unachukua hatua moja kidogo kidogo kidogo, lakini kubadilika ni ngumu zaidi ya kuboresha. Kwa hiyo mimi ningekwambia sasa hivi boresha, alafu kwenye kuboresha pia utaona kuna vitu ambavyo vinavyobadilika. Mambo yangu matatu ambayo ningemwambia mtu sasa hivi au huyu aliyeniuliza kwamba anawezaje kujipenda zaidi. Wewe katika miaka yako ambayo umefika, kitu gani ambacho sasa hivi unaweza ukamshauri mtu kwamba huko ni kujipenda zaidi au huko ni kujitunza zaidi? Karibu kwenye comment tuzidi kujadili. Asante sana.